Majina yangu ni Mchungaji Fadhili Judica Kiwera, ni katibu wa idara ya elimu ya Kikristo ya Dayosisi ya KKKT Dayosisi ya Kaskazini. Mungu ametupa neema ya kuwa na maadhimisho ya Juma la Pentekoste ambalo hufanyika kimazamu kwa kila jimbo, na mwaka huu 2024 ni zamu ya jimbo la Karatu. Juma hili la Pentekoste ni utamaduni wa muda mrefu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini kuwafikia Wakristo na wasio Wakristo kwa habari njema za Yesu Kristo. Ni katika kutimiza utume mkuu aliyotupa Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 na ule wa 20, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kwa miaka mingi juma hili limekuwa likifanyika chini ya uratibu wa halmashauri ya misioni na uinjilisti ambayo mwenyekiti wake ni Mheshimiwa msaidizi wa askofu kwa awamu zote za uongozi katika dayosisi yetu. Na tunamshukuru Mungu kwamba wakati wote ametupa watu sahihi ambao wamesimamia halmashauri ya misioni na uinjilisti na kuratibu juma la Pentekoste vizuri, na pia Nuru ya Injili ambayo hufanyika kila mwaka mwezi Novemba. Katika mwaka huu, tofauti na nyakati nyingine, kwa mwaka wa tatu mfululizo sasa, juma hili ambalo lilikuwa likifanyika kwa siku 4 likianzia Jumatano na kumalizikia Jumapili, wakati huu linafanyika kwa siku 8. Linaanza siku ya Jumapili na kuhitimishwa siku ya Jumapili. Kama mlivyoona, tarehe 11 ndipo wahubiri waliwasili katika jimbo la Karatu pamoja na wapuliza tarumbeta na juma likafunguliwa rasmi. Mheshimiwa msaidizi wa askofu Mchungaji Deogratias Msanya akatoa neno la utume kwa wahubiri na wapuliza tarumbeta ambao wametawanyika katika sharika 15 za jimbo la Karatu na katika vituo 83 vya kuhubiri. Mambo ambayo yamefanyika kwa siku 4 sasa ni uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, mikutano ya injili katika baadhi ya maeneo, semina za injili za jumla kwa watu wote, lakini na semina za makundi pia. Tumepata nafasi mimi pamoja na Mheshimiwa msaidizi wa askofu kupita katika sharika na vituo mbalimbali kuona yanayoendelea. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Kila mahali tulipopita tumepokea ushuhuda mzuri wa jinsi ambavyo juma hili limekuwa la baraka, wenyeji wakimshukuru Mungu kwa kufikiwa na ujumbe wa habari njema, lakini wageni wakimshukuru Mungu kwa mapokezi mazuri na mioyo ya watu ambayo imefunguka kupokea habari njema za Yesu Kristo. Na kwa namna ya pekee kabisa, jambo la kumshukuru Mungu, hakuna mahali ambapo tumekuta changamoto kubwa zilizozuia kazi hii ya injili kwenda mbele. Kila mahali Roho Mtakatifu, kama tunavyomwadhimisha kwa wiki hii nzima, ameendelea kuwahudumia watu na kutatua changamoto mbalimbali na kazi ya injili ikaendelea mbele. Ninachoweza kusema kwa kweli ni juma la baraka. Ni utamaduni mzuri ambao Mungu alitufunulia kama dayosisi na umeendelea kuwa wa baraka kwa kila ambaye anafikiwa na ujumbe huu. Kwa mwaka huu 2024 kwenda mwaka 2028 tunao mpango mkakati wa dayosisi yetu ambao tunaendelea kuutekeleza kwa awamu kwa kuweka mpango kazi wa kila mwaka. Kipaumbele cha kwanza cha mpango mkakati wa dayosisi yetu ni ukuaji endelevu wa kanisa. Na yapo malengo mawili katika ukuaji endelevu wa kanisa. Moja ni kuongeza idadi ya Wakristo kufikia 162,000 mwaka 2028, na kila mwaka kupata Wakristo wapya 32,500. Na kupitia juma hili la Pentekoste tumelenga kutekeleza kipaumbele hicho na malengo hayo mawili. Niseme lengo la pili ni kuwabakiza kwa 100% Wakristo katika kanisa, kwamba waondoke katika mahangaiko ya kutawanyika katika madhehebu, waondoke katika mahangaiko ya kubaki nyumbani na kuto kuingia katika nyumba za ibada, wote wafike kumwabudu Mungu. Kwa hiyo juma hili la Pentekoste pia limelenga hayo mawili. Kwanza, kuwafikia wale ambao bado hawajafikiwa na habari njema, lakini pia kuwafikia wale ambao wamerudi nyuma, na tatu, kuwaimarisha wale ambao wapo kanisani. Na hili linafanyika kwa msaada wa Roho Mtakatifu katika jimbo zima la Karatu. Nitumie nafasi hii pia kutoa shukrani nyingi kwa Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Fredrick Onaeli Shoo, ambaye si tu kwamba amesimamia mipango na utekelezaji wa mpango mkakati na mipango inayoendelea kila mwaka ya juma hili la Pentekoste, lakini tumemuona kwa vitendo akitekeleza hilo toka alipokuwa msaidizi wa askofu, lakini wakati huu akiwa askofu mkuu wa dayosisi yetu ya Kaskazini. Amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha Injili inamfikia kila ambaye inapaswa kumfikia, na amekuwa akihimiza na yeye mwenyewe akionyesha kwa vitendo kwamba ni mwinjilisti kweli kweli. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya Mheshimiwa msaidizi wa askofu ambaye na yeye amekuwa mstari wa mbele pia, na amekuwa akisimamia hilo kwa vitendo, akipita katika maeneo mbalimbali akihubiri na kufundisha, lakini kuwasimamia wale ambao wanapaswa kutekeleza wajibu huo pamoja naye. Niwashukuru wakuu wa majimbo yetu yote matano, jimbo la Kilimanjaro Mashariki, jimbo la Kilimanjaro Kati, jimbo la Kilimanjaro la Hai, jimbo la Siha na jimbo la Karatu. Kupitia wao tumeweza kupata wahubiri, wachungaji, wainjilisti na wainjilisti huru pamoja na wapuliza tarumbeta ambao wameshiriki katika juma hili la Pentekoste. Na majimbo manne ndio yametoa makundi hayo ya wahubiri, na jimbo la Karatu kama mwenyeji limeweka utaratibu mzuri wa kuwapokea na kuhakikisha huduma yao inafanyika bila matatizo yoyote. Na tumemwona Mungu katika hilo. Niwashukuru sana waheshimiwa wakuu wa majimbo, na wao wameendelea kutekeleza kwa vitendo pia utume huu ambao Yesu Kristo ametupa na utekelezaji wa mpango mkakati wa dayosisi. Wamefanya kwa bidii kubwa katika maeneo yao, na tunapofika katika wajibu huu wa pamoja wameshiriki kwa uaminifu kabisa. Wale mliotazama mtaona walikuwa katika ufunguzi wa juma hili, na tunatazamia pia juma hili litakapofungwa na Mheshimiwa Baba Askofu tarehe 19 mwezi huu wa 5, Jumapili ijayo, na wao watashiriki pia katika kuhakikisha kile ambacho walijiingiza kukifanya basi kimekuwa na matokeo mazuri na wanayashuhudia kwa macho siku ile ya kuahirishwa. Tunamshukuru kipekee mkuu wetu wa jimbo la Karatu Mchungaji Barikieli Panga, msaidizi wake Mchungaji Fanuel Sipu na wanakaratu wote kwa kutupokea na kutupa mkono wa shirika katika huduma hii. Wamekuwa na sisi bega kwa bega wakihakikisha kwamba Injili inasonga mbele. Ndugu zangu wapendwa, tuendelee kumwomba Mungu kazi yake aliyotutuma tuifanye kwa neema yake kama alivyotutuma na kwa uwezo wa Roho wake Mtakatifu. Tutakapokwenda kuahirisha juma la Pentekoste katika jimbo hili la Karatu, ni mwanzo wa juma la Pentekoste katika jimbo la Siha. Tunawakaribisha watu kutoka maeneo mbalimbali kwa njia ya kushiriki moja kwa moja kwenda kuhubiri, lakini pia kwa kushiriki kupitia michango yao ya hali na mali kuwezesha utume huu mwema wa Yesu Kristo kwenda kila mahali kama yeye mwenyewe alivyokusudia. Na tuungane na Nabii Isaya kwa vitendo katika lile alilolisema, ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao habari njema. Nimezoea kusema kanisa bila uinjilisti ni kanisa linalodumaa na ni kanisa linaloelekea kufa. Tuungane pamoja kuihubiri Injili ya Yesu Kristo, kwenda kwenye uinjilisti kuwafikia ambao hawajafikiwa, lakini kuwaimarisha wale ambao tumeshawafikia tayari, ili ufalme wa Mungu uzidi kujengwa katika mazingira yetu. Mungu awabariki.